Info Channel. Subscribe now.
Safi, uko vizuri eh? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunapata bahati ya kuzungumza na Jike la Simba, mbaya wa Tarab, MC International MC, ana mambo mengi siku hizi Isha Mashauzi, na tupo hapa Kariakoo, kuna mambo mengi sana lakini hapa ni pa kipekee zaidi. Ukija hapa Dollars FK utakutana na vitu vingi vya mapambo ya nyumbani. Unaona meza, kuna mishumaa, taa, picha mbalimbali, lakini vile vile mapazia, vitanda, vessels, lakini kuna mavyombo yale, yani pamepambwa mwenyewe umeona, tukasema ngoja tutafute chimbo hivi tukae sehemu na maua hayo, yani pako vizuri kinoma. Dollars FK opposite na Discount Center, ukija hapa Mkunguni na Sukuma ya. Kwa hiyo karibu sana, na naambiwa vile vile bei che kabisa hapa, naweza nikaondoka na kitu kimoja hivi. Basi tupige story na Isha Mashauzi. Tukio la mwisho kabisa nilikuwa ni MC, lakini ukaandika kwenye Instagram yako kwa mara kwanza kufanya MC kwenye umati wa 400 watu karibuni. Hiyo ni watu wengi zaidi kukutana nao, na maana shughuli zako za MC nyingi si watu wengi namna hiyo eh? Au kwa tukio la aina hiyo?
Kwa tukio la aina hii ni mara yangu ya kwanza. Nimeshazoea kuongoza kitchen party ambapo watu wengi wamevuka basi 300, 250, 150. Send off pia, reception pia haivuki watu 400 labda, asijawahi, nisiseme uongo. Lakini pia kwenye kongamano ni tofauti na kitchen party. Kongamano tofauti na reception. Kongamano tofauti na send off. Kongamano tofauti na kwenye show za kuimba taarabu au kwenye show yoyote. Kwa hiyo kongamano kwanza watu wanakuja kufuata elimu. Lakini pili watu walikuja kufuata nondo. Na tatu walikuja kufuata namna ya kuweza kuelezewa kwamba Mungu kama mtaji. Kwa hiyo watu walikuwa makini sana. Afu watu walikuwa watulivu sana. Afu watu walikuwa ukiangalia hivi ile audience unaona kabisa leo nimekutana na watu tofauti ambao nakutana nao siku nyingine. Kwa hiyo ndio maana nikasema mara yangu ya kwanza. Kwa maana kwanza wameniheshimisha kunipa kazi ile, lakini pili wameniamini, na tatu wameona nafaa. Kwa na mimi nikajaribu kufanya kitu kizuri ili mradi tu na wao nisiweze kuangusha. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kusimama kwenye kongamano, nisiwe muongo, ni mara ya kwanza. Juzi ndo nimesimama kwenye kongamano na nikaweza kuliendesha vizuri as MC, lakini pia naamini watu walifurahi. Hakuna mwanadamu alokamilika. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna chochote kimeenda vibaya, tulishaomba radhi pale pale. Lakini kila kitu kilienda vizuri, ratiba ilienda vizuri, wasemaji walizungumza vizuri, watu wakapata nondo na nimepata feedback kubwa sana. Yaani kila mtu aliyekuja pale ambaye anajua namba yangu alikuwa ananiambia, Isha, jana umefanya kitu kizuri, kwa sababu tulio wengi wanawake tunapenda kualikana kwenye ma kitchen party. Tunaalikana kwenye kusutana, kualikana kwenye sijui jambo fulani, njoo umbea, lakini kuna vitu tunaweza kukaa tukavifanya wanawake tukazidi kwenda mbele. Kwa hiyo juzi ilikuwa ni siku ambayo yani kwa upande wangu kwanza nimeongeza mashabiki, lakini pia nimepata picha tofauti na ile picha ambayo nililala nayo juzi na majuzi. Sasa hivi mimi ni Isha mwingine kabisa.
Maisha siku hiyo yalikuwaje baada ya kuona ukigeuka hivi huoni watu ambao labda wapo na vibe la kupari la kusikiliza mcheza, mtu amekaa na suti yake pale anakaa anasikiliza. Maisha kwako yalikuwaje kwa siku hiyo?
Yaani sio kukaa na suti tu, yaani mtu ametulia pale lakini benki inasoma bilioni. Sijui unanielewa? Yaani mtu kakaa pale benki inasoma, sio kama frequency za TBC. Kwa hiyo kwanza ilikuwa yani mimi mwenyewe kwanza maisha yangu kwa siku ile nilikuwa najihisi na mimi ni bilionea. Yaani nilikuwa najihisi na mimi ni sio mjasiriamali tu, ni mfanyabiashara mkubwa, kwa sababu nilikuwa nimezungukwa na wafanyabiashara ambao, unajua kitu kingine ambacho nimekigundua, mtu ambaye hana anajihashua sana kuliko aliye nacho. Sijui unanielewa?
Yeshua sasa ndo maneno ya taarabu.
Yaani kujishaua, yani kujiona yeye ndo yeye, alafu ukiangalia benki yake frequency za TBC zina afadhali. Kwa hiyo nimeona kwamba kuna muda lazima tuwe serious na maisha. Usikae ukalalamika tu uchumi umebadilika, sijui nini, mali imesafari safari toka zamani. Hali sasa hivi toka zamani umekaa umebeteka nyumbani uletee. Unafikiri hali inaweza kubadilika? Haiwezi kubadilika. Kwa hiyo kwa juzi kwangu mimi ilikuwa ni faraja sana, sababu kama ninavyokuambia nimekutana na watu ambao wametulia pale, Mtu anatumia simu ya kawaida kabisa, lakini ukimwambia hebu ingia hapo katika Tigo Pesa yako balaa, ingia kwenye pesa yako balaa, ingia benki ndio kabisa, yani inakuwa balaa sasa.
Sawa. Ukiangalia kwa kifupi tulikuwa ni tamasha la nini?
Ilikuwa ni tamasha la wajasiriamali na wafanyabiashara ambalo liliandaliwa na Dollars FK Limited ambao ndio wamiliki wa Dollars FK, duka lililopo hapa Kariakoo tulipo. Lakini Dollars Woman Connect, tukutane tuyajenge, ndio tulikuwa tunasema hivyo. Na kweli tulikutana, tukayajenga, tukawaelezea watu Mungu kama mtaji. Lakini kuna watu wanakuwa na mitaji hawana biashara ya kufanya. Mtu anamuona Isha anauza chakula, basi na yeye lazima akauze chakula. Isha anauza nguo, basi na yeye lazima akauze nguo. Lakini kumbe kuna vitu vya kufanya. Huyu akiuza nguo, mwingine akiuza viatu, mtu anavaa. Wewe ukiuza chakula, mimi nikiuza kinywaji, maisha yanaendelea. Kwa kuna watu pia wanakuwa na mitaji hawajui namna biashara ya kufanya. Lakini kuna wale ambao wanafanya biashara hawana connection. Kumbe tu hawajui namna ya kutafuta connection. Na wengine tukawaambia kabisa, unapomuomba Mungu mafanikio, kabla kumuomba Mungu mafanikio, kwanza akuletee watu watakaokupa mafanikio. Na akukaribisha, yes, wakuzunguka, lakini pia akuondolee watu wasiofaa kwenye mafanikio yako.
Watu ambao wanakuzunguka. Hiyo inaangusha biashara za watu, eh?
Yes, kwa sababu unapokuwa na watu ambao hawana mafanikio na wewe hawakutakii mafanikio, huwezi kufika mbali. Mimi ninachokiamini, mimi sasa hivi ukimaliza kufanya interview, da, Mungu ambariki Gangana, izidi kwenda mbali. Basi pengine dua zangu zinabariki kwenye kazi yako. Lakini tukimaliza hapa aende zake Gangana wenyewe aende kae vile vile. Unaweza usibarikiwe kwa sababu malaika anapopita kuchukua dua huwezi kujua ni muda gani.
Sawa, Isha, sasa hivi tukifuatilia umeona umebezi sana kwenye MC. Pengine hata ukistaafu taarabu utakuwa huko.
Ndio ninakokomea.
Na naona nguvu kubwa sasa hivi yani umeiweka kwenye MC sana sana. Kwa nini?
Hamna. Hapana, sio kama nimeweka nguvu kubwa kwenye MC, hiyo inatokea tu kwa sababu mimi nina daftari yangu, ninapanga ratiba zangu. Lakini mi kwanza nilianza kuwa MC kabla kuwa mwimbaji. Na UMC ndio umenipa confidence ya kuja kuimba. Yaani enzi hizo nilikuwa najulikana kama Mama Afrika. Mimi ni mzaliwa hapa Kariakoo. Kwa wengi wa Kariakoo enzi hizo walikuwa wanajua nilikuwa nikijiita Mama Afrika.
Unaitwa Mama Afrika.
Yes, nilikuwa napenda sana kuvaa culture, ma culture nini, ukinikuta saa zote nilikuwa na Madrid nini hivyo. Kwa hiyo hiyo kuwa nafanya nini nafanya MC ikanipa confidence. Kwa hata nilivyokuja kuanza mziki sikuwa na shida. Na ndio maana watu wakaanza kuniita Mashauzi, Mashauzi. Kwa hiyo jina Mashauzi lilitokana na kazi yangu ya mziki. Sio kwamba Mashauzi ni mtu ambaye anajishaua na nini na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi si kwamba nini napenda sana kazi ya MC, bali zinakuja, siwezi kuzikataa. Na ndio maana nina schedule yangu, nina daftari langu, naandika tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani. Kwa hiyo nikipata kazi ya bendi naiweka kwenye tarehe, kwenye daftari langu. Maana nikipata kazi ya MC siwezi kufanya kazi za bendi.
Kwa mfano kazi zimegongana siku.
Haiwezi kutokea kwa sababu hapa nilipo nina daftari langu, labda nikuonyeshe. Mali bila daftari hupotea bila habari.
Bali bila daftari, bila kauli ya mabali.
Hii hapa 2021. Kwa hiyo hapa mimi nikifungua tu nakutana na wewe unataka tarehe fulani, na kwa naandika hapa kazi zangu. Umeona? Mama hawa zawadi mlete.
Kama nimeangalia pia kama kiasi cha bei pembeni huko umeweka.
Ah, subutu siweki umbe. Sinajua daftari kila mtu analiona muda wote. Umeona? Hii hapa. Kwa hiyo hata ninapokuwa na appointment, unaona kama hapa nimeandika Anti Sadaka, Anti Nyota, Taji, na yani unaona Tids Calls. Yani nani najipangia ratiba yangu. Hata hapa nilipo sasa hivi nipo kwa ajili ya ratiba zangu. Hii Mbagala nimepokea hii, anaitwa Mama Ray. Hii hapa Kiwalani nitafanya kazi, hii hapa nitafanya kazi na Kivurande, hii Sakina. Yani nina unaona Mama Njewele wedding. Yani nina ratiba zangu ambazo yani mimi nina kazi mpaka yes, hii ni mwaka mzima.
Ni kwa mwaka mzima hiyo.
Hii hapa kwa mfano nina kazi tarehe 4, hii ni kazi ya reception mwezi wa 4. Kwa mimi hapa tena siwezi kuchukua kazi. Kwa maana mtu akipiga simu leo hii nimepokea simu mtu anataka tarehe hii, nimwambia nimeshajaa.
Ndio ile simu, ndio maana mtu akupigia, ngoja kwanza niangalie ratiba yangu.
Yes, lazima nimwambie hivyo mteja kwa sababu sitaki kuchukua pesa ya mtu alafu nina uhakika hiyo siku sitakuwepo. Mimi nina kazi mpaka mwezi wa 5 hapa nimejaza, nitakuwa Geita, nina kazi hadi mwezi wa 8 hapa Dar es Salaam. Tena huyu bahati nzuri yuko Sweden, anakuja Tanzania kwa ajili ya harusi ya binti yake.
Kutia sara sana huko.
Kazi mwezi wa 6.
Sasa.
Yani natembea na hichi kitabu ili nisiweze kuchanganya habari. Kwa ninapokuwa na kazi ya MC, kabla sijachukua kazi ya mtu, nafungua. Hii tarehe nina kazi sina, namwambia okay, tarehe hiyo sina kazi.
Lakini kwa mfano kazi imekuja ya sasa hivi mkwanja mrefu zaidi ya kazi hiyo,
Sifanyi. Yaani hiyo ndio principle yangu. Kwa sababu ninao wateja wa aina tofauti. Nina wateja wengine ambao wanaweza kumiliki bei zangu na wengine hawawezi kumiliki. Kwa hiyo yule ambaye hawezi pia anafanya kazi yake. Mimi nafanya kazi ya mtu yoyote yoyote, as long as amenipigia simu, ina maana ameniheshimu, amependa kazi yangu. Kwa akinipigia muda wote mimi namwambia okay sawa, sina kazi siku hiyo, nakuja kufanya kazi. Naenda popote. Nishaenda sehemu mpaka unavua kwanza viatu, unaosha mguu, unachukua viatu unavaa, ndio unaingia kwenye ukumbi. Na ninafanya kazi. Kwa hiyo hata mtu aje na milioni 10, milioni 20, mimi nimepokea kazi ya 300,000 na iacha milioni ngapi nafanya. Na mara nyingi nafanya hivyo. Na ndio maana kuwa na daftari. Na ninapoongea na mtu namwambia kabisa nirushie advance ili niweze kuandika. Hujarushia advance ukinilaumu ni wewe. Lakini ukisharushia mimi advance umenioa. Yaani kwa siku hiyo utakuwa mke wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwenye kazi lakini.
kikipotea hii itakuwa ni hasara eh?
Yaani hichi kikipotea, wewe nitalia kama mbwa. Ushakusikia mbwa koko analia? Yaani nitalia kama vile yani sijui kama nimepoteza kitu gani. Nitalia.
Sasa kazi ya hivi karibuni ya kwako binafsi ni ile mshumaa, mapenzi mshumaa, lakini pia umeshirikishwa na DJ7 hivi.
Mapenzi mshumaa.
Lakini 7 ya kuimba sana mule ndani, ili kushangaza baada ya kazi kuisha, ama ulimwambiaje baada ya kuona kama
Mimi mwenyewe wakati ananitafuta nikajua yeye ataingiza mistari. Sasa nikajiuliza huyu ataimbaje, atafoka, ataimba kama yaani kitu gani? Lakini baada ya kutoka nikajisikia mwenyewe mpaka mwanzo mwisho, afu nikarudisha tena ile nyimbo. Basi baadaye nikaja nikaona tu yeye alitambua kipaji changu, akataka tufanye kazi, as yeye ni DJ. So akagharamika kila kitu, kila kitu kafanya yeye, hadi video, kila kitu yeye mwenyewe. Na baada ya hapo nikaona sio kitu kibaya, kitu kizuri. Kwa hiyo nimeshirikishwa na furahia kwamba bado watu wataendelea kupata ladha yangu, na amenisaidia kwa kifupi, kwa sababu kwa muda ambao sijatoa nyimbo, ina maana mtu akisikia ile pale hawezi kujua hayo mambo ya sijui ya DJ7, atajua tu kwamba hii nyimbo ya Isha. Kwa hiyo namshukuru sana na Mungu ambariki.
karibu kila ladha umeshaimba wewe? Muziki gani ambao unasubiri ushirikishwe ama ufanye wa tofauti?
Yaani sijui nisemeje. Sijui niimbe nyimbo gani, sijui niimbe style gani. Sijui, lakini mimi uzuri ni kwamba naimba kila kitu. Unachotaka wewe niimbe, mimi ukiweka hapo naimba, uweke sijui gospel naimba, uweke kwaya naimba, uweke kaswida naimba, uweke yani chochote, uweke zile mashairi naimba, yani chochote unachojisikia wewe, kwa sababu mimi ni mwimbaji. Yeah.
Umegusa kwenye gospel hapo, na kwenye tukio lako la MC juzi kukutana na legendary wa gospel, muziki wa Injili Bahati Bukuku hivi, lakini vile vile ukapata nafasi ya kuimba naye kwenye wimbo wako. Wewe ni mshabiki vile vile wa nyimbo hizo za Injili, unazifahamu?
Yes, ni mshabiki, nazisikiliza, nazifahamu, nazifuatilia, hususan Bahati Bukuku namfuatilia sana. Yaani sana sana, moja kati ya watu ambao yani nawakubali kwa upande huo ni Bahati Bukuku, Rose Muhando, Angel. Yes, na kuna mkaka ule wa wapi anaitwa Ambwene, Gosbert. Gosbert si wa juzi juzi, lakini Ambwene anazungumza wale wa zamani. Gosbert pia namkubali na nyimbo zake. Yaani nasikiliza kwa sababu kuna muda unakuwa na stress, unajua unahitaji kufanya kitu tofauti, kusikiliza kitu tofauti, kitu ambacho we huna. Alafu nikisikilizaga nyimbo za Bahati, yani kupitia nyimbo ya Bahati mimi nilitengeneza nyimbo. Kupitia maisha yake nilitengeneza nyimbo, na kupitia lile sauti lake lile, yani hatari.
Moja la
Kwa hiyo namkubali sana Bahati.
wimbo gani ulitengeneza kupitia maisha ya Bahati?
Bahati Bukuku, mapenzi hayana dhamana. Yeah. Na ndio maana yani nilikuwa nasikiliza sana vitu vyake, alafu nikija huku kwangu sasa ndo natengeneza kitu changu. Mimi nasikilizaga sana nyimbo za watu wengine.
Sasa vipi itaweza kutokea kazi yako wewe na Bahati Bukuku, na itakuwa muziki wa aina gani huo kama ikitokea?
Hapo shughuli. Like, sorry, lakini mimi Muislamu safi tu, na ninaamini kupitia dini yangu. Hainifanyi kwamba nikachukia mtu mwingine au nikachukia kazi ya mtu mwingine kwa sababu ya dini yake. Hiyo sio kweli. Huo sio Uislamu na wala huo sio utu wala ubinadamu. Mungu ni huyu mmoja.
Na Mungu ndo anajua nafsi zetu. Mimi naweza kukwambia hey, mimi nakupenda sana, lakini kumbe ndani ya nafsi yangu naongea uongo, lakini sura kwa sababu sina kuektia hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema sitaweza kufanya naye kazi, lakini ikibidi naweza kufanya, kwa sababu sisi sote ni wanawake na hatuwezi tu kusema lazima tuimbe nyimbo za kidini. Tunaweza tukakutana tukatengeneza kitu kwa ajili ya jamii. Kama pale tulivyokutana, tulikutana kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tukaelimisha wanawake dhidi ya ukeketaji labda, tukaelimisha wanawake dhidi ya watoto wetu kutokuwaozesha kwenye umri mdogo, mimba za utotoni, tukaambia wanaume jamani, unyanyasaji wa kijinsia haufai kwa wanawake. Kwa hiyo viko vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo natamani na tutafanya if God.
Mlishawahi kukutana kabla ya pale? Maana watu kipindi walikuwa na vibe sana.
Haijawahi kutokea. For the first time tunakutana naye pale, na ni mwenyewe nilimwambia kwa sababu alipofika alinipigia simu nikatoka nje. Nikamwambia nataka nikuone mwenyewe kwenye peke yangu kabla hawajakuona watu wengi.
Star kukutana na star mwenzake.
Yeah, yani hapo ilikuwa balaa, lakini ninachoshukuru yule mama hajisikii, haringi, hajioni kwamba ndo akajikweza. Yani she's so, yani naweza kusema alikuwa kama kioo kwangu. Yani namtizama afu nijione mimi. Kwa hiyo ilikuwa kitu kimoja kizuri sana kukutana naye kiukweli kutoka moyoni.
Kulikuwa na mjadala mmoja juu ya mziki wa taarab kwa ujumla. Wadau wa burudani wakasema pengine inakuwa ngumu kwenda kunyanyua mziki wa taarab na dance kwa sasa hivi kutokana na soko pengine si sana kama miaka ya nyuma hivi, na wengine wakasema hawaoni sana vipaji vipya, kwamba nyinyi wakongwe mmekuwa mking'ang'ania hizo njia na kuwabania watu wapya.
Inamisha kwa mkono.
Hey, wewe ni mkongwe. Kuwabania watu wapya hivi. Ni nyinyi tu, ni Isha tu pekee. Yaani hatuoni watu wapya kama kwa Bongo Flava leo utasikia muziki huu wa nani, msanii mpya. Taarab nini kinashindikana hivi?
Mimi nadhani bado tu media hazijataka kutupa nafasi. Kwa sababu kwa mfano kwenye bendi yangu kuna waimbaji wengi, wengi tu, wengi, na nyimbo tu sio kama tumeweka nazo ndani, nyimbo zinapelekwa radio. Lakini mtu anaangalia labda chaguo la msikilizaji anataka nyimbo ya Isha tu, chaguo la msikilizaji anataka nyimbo ya Isha tu. Kwa hiyo hawezi kumboa msikilizaji wake kwa sababu ya kuweka nyimbo nyingine labda na vitu kama hivyo. Lakini vipaji vipo tena vingi tu, tena watu wanaimba kweli kweli, tena wengine wanaimba kuliko Isha. Sababu Isha kinachombeba ni kule kujiamini kwake na mashauzi yake, lakini kuna watu wanaimba kuliko Isha na vipaji vipo. Kwa hiyo tuombe support tu kupitia media, tukipeleka nyimbo za wachanga basi nazo wazifanyie kazi nzuri kama walivyotufanyia sisi, kwa sababu sisi pia tulikuwa wadogo, sasa hivi tuko wakubwa kwa ajili yao.
Wazazi wanasupport watoto wao kufanya vitu ambavyo wanavipenda, lakini kumekuwa na pengine labda ni maji kufuata mkumbo hivi. Wasanii wengi watoto wao nao wameangukia kwenye sanaa hizo, baadhi ya wengi ukilinganisha na watu wengine. Wapi wewe mtoto wako pengine amenafuata nyendo zako hivyo, na tegemee siku pengine anaweza akatoa mziki wa taarabu ama kuwa mwanamuziki kwa ujumla,
Siwezi kumkatalia mtoto wangu kufanya kitu anachokitaka as long as sio kibaya. Lakini mtoto wangu mpaka sasa hivi hajanionyesha njia yoyote ya kuja kwenye mziki wangu, kitu ambacho nashukuru na namuomba Mungu asimuonyeshe pia, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo mimi nakutana nazo, ambazo kuna muda uoga nikimfikiriaga mamangu naamini alikuwa anajisikia vibaya mimi kuingia kwenye mziki kabla sijawa mwanamuziki. Sijui umenielewa? Kwa hiyo vile vitu uoga nikikaa nikisikia nikizikumbuka zile changamoto, roho inakuwa inaniuma nikiwa kama mzazi. Kwa hiyo namuomba Mungu mwanangu aweze kufanya vitu vingine, kwa sababu naamini sio kupitia mziki tu ndo anaweza kufanikiwa. Bado kuna maengineer, kuna watu wanafanya kazi mabenki, kuna
kama daktari ulivyokuwa na wewe zamani, kama
mimi mwanangu niliwahi kumuuliza akasema yeye anataka kuwa askari. Mama, mimi nitakukamata hadi wewe. Nikamwambia hivi, unajua uchungu wa mama wewe? Yaani akacheka sana.
umefanya kosa ule hapo uchungu, unaenda jela.
Sasa uone. Kwa hiyo natamani au afanye kile kitu ambacho, lakini pia nitoe ushauri kwa wazazi wenzangu. Mtoto anapotaka kwenda kwenye udaktari usimlazimisha kwenda kwenye ufundi seremala. Mtoto anapotaka kwenda kwenye uaskari usimlazimishe kwenda kwenye ujenzi. Mtoto anapotaka kuwa engineer usimlazimishe kuwa daktari. Mtoto anapotaka kuwa daktari usimlazimishe kwenda kufanya biashara.
Kwa hata ikitokea mtoto wako mwanamuziki ataenda.
Nitamwacha awe mwanamuziki, lakini nitampa masharti yangu. Na kama mzazi nitapenda ayafuate, kwa sababu mimi nilifuata masharti ya mzazi wangu. La kwanza aliniambia usijibweteke. La pili mamangu aliniambia usikubali Maisha yako wakayajua mashabiki zako.
Maisha binafsi haya tofauti na kazi.
Yes. Langine akanambia usiwadharau mashabiki. Mashabiki ndo mabosi zako, mashabiki ndo vibarua wako, yani ndo waajiri wako, mashabiki ndo kila kitu kwako. Mashabiki watafanya uvae, ule, uishi vizuri. Mashabiki watakufanya upotee, wasikupende, wakudharau. Yaani hicho kitu mamangu aliniambia, na ndio maana mpaka leo huwezi kuona skendo yoyote inaendelea juu yangu.
Safi sana. Mtoto wa mwamba mwenzako kwenye taarabu Khadija Kopa Zuchu amekuja kwenye mziki. Una lolote la kumshauri kuingia kwenye game hii kwa jinsi sasa hivi alivyo? Manake ni siku nyingi upo kwenye mziki.
Yeah.
Unausemaje mziki wake?
Mzuri, anafanya vizuri. Yeah, anafuata na afuate nyendo za mamake. Mimi sijai kumuona mamangu yule ana skendo mbaya mbaya, sio mara leo kafumaniwa, mara leo sio kapigwa na huyu, mara leo sio kafanya hivi, mara leo kamchukua mume wa mtu, mara leo kafanya hichi. Yaani vile vitu vya ajabu ajabu ambavyo vitamtoa kwenye reli. Kwa hiyo as long as anafanya vizuri, basi aendelee na ailinde heshima ya mamake. Aendelee kufanya vizuri, jamii inamhitaji na jamii inamsubiri. Na familia pia inamhitaji na inamsubiri pia. Na wapo watu watafanya vizuri kupitia yeye kama watu walifanya vizuri kupitia mama yake. Yep.
Sasa tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka ni siku ya wanawake. Wanasema wanawake mnanyanyuka. Kwa nini bado kuna nguvu kubwa kumnyanyua mwanamke miaka yote hiyo? Tusiseme sasa hii inatosha, pengine turudi upande wa pili, ama mambo yameshakuwa sawa, hiyo 50-50 imetokea.
Uzuri ni kwamba sisi siku hizi hata kuinuliwa tunajiinua wenyewe kwa wenyewe.
Chawe mshaanza kuleta mapozi sasa. Mpaka mnafanya siku yetu tunaiheshimu, bado mnaanza kuleta dharau.
Sijasema tureje nini, hapana, lakini ukiangalia sasa hivi hata uende kwenye traffic light, askari utamkuta akasimama pale, mwanamke anaongoza. Alafu ubaya zaidi ama uzuri, anaongoza wanawake wenzake. Wamesimama pale na marange, manoa, mavits, ma ST, manini. Alafu utakuta wavulana watatu tu, jiulize, wametumwa wakachukua watoto shule, anamfuata mama yake kazini, na huyu mwingine itakuwa anapeleka mzigo sehemu ama gari anarudisha.
Tuitoe sasa siku ya wanawake.
Yes, hapana kuitoa, lazima iendelee. Na tunachokihitaji, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Jembe Magufuli kwa kumwamini Mama Samia. Kile ndo kinatufanya sisi tuzidi kujiamini. Mimi ni role model wangu. Nampenda yule mama balaa. Yaani kila nikimuona akiwa anaongea kwa utulivu, anasikiliza, msikivu, mnyenyekevu na mchapakazi. Kwa naamini wanawake tumepewa nafasi kupitia Mama Samia na hatuwezi kumwangusha. Na ndio maana kila ikifika mwezi wa 3 tarehe 8 tunasherehekea. Na haimaanishi kwamba tukitoka hapo hatusherehekei. Tunasherehekea kila siku mafanikio ya mwanamke. Kwa sababu zamani tulikuwa hatuaminiki. Zamani tulikuwa hatuthaminiki. Zamani kulikuwa kuna vitu vinafanyika, unakuta meza wanaume 20, wanawake wawili. Nenda bungeni sasa hivi, kina Ummy Mwalimu, kina Mariam Kisanga, kina Esther Bulaya, kuna Halima Mdee. Yaani wabunge wamejaa wanawake. Japo kwa wanaume wapo, lakini wanawake pia wamejaa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Tanzania tunathamini wanawake, tunathamini mama zetu, na tuendelee kuwa hivyo. Na sisi wanawake tuchukue nafasi hii kuzielimisha jamii, hususan watoto wetu, tuwe na nafasi nzuri ya kuongea nao ili na wao kama sisi, ili sasa Tanzania iweze kuwa nchi yenye mfano zaidi kupitia wanawake.
Kwenye shughuli yako ya UMC ni pengine ni sherehe gani ya harusi unaisubiri kwa hamu? Hata kama si ya mastaa, ya watu ambao unawafahamu, kusema hii dili nikilipata, ama pengine hata mimi mwenyewe nitajitoa tu.
Yani harusi wakinitafuta mimi nafanya kazi ya mtu.
Nani na nani angekutafuta unasubiri kwa hamu, natamani kutafuta?
Waoane. Namsubiria tu Mama Grace Mapunda akiozesha watoto wake.
Na yule mama mwigizaji yule.
Watoto wake naamini siwezi kukosa hiyo kazi, na akikosa mimi nitaenda kuimba, yani nitaenda mwenyewe, yani nitamwambia bibi nakuja mwenyewe kuimba au kufanya UMC.
Kwa nini watoto wake mnajuana sana?
Sio kujuana, lakini moja kati ya waigizaji ambao nakubali. Yule mama ukimwambia alia analia. Ukimwambia acheke anacheka. Igiza we shankupe shankupe kweli. Igiza maskini maskini kweli. Igiza, yani anajua kucheza na karakta yoyote ambayo utamwekea. Yani anajua, yani yule ni fundi kabisa, lakini sio fundi seremala.
Fundi wa kazi hiyo ya uigizaji. Nini kinafuata baada ya Mapenzi Mshumaa kwako wewe, na pengine watu wanakupata vipi?
Okay. Bado kidogo, siwezi kusema uongo, bado kidogo katika kujiweka sawa na kazi.
Lakini natarajia mpaka kwenye mwezi wa 6 baada ya Ramadhani inshallah nitaweza sasa kuendelea na kukamilisha album. Hapa nilistop kwa sababu ya hizi kazi ya makongamano, sababu maandalizi yanahitaji uwe na muda wa kutosha. Lakini pia tarehe 7 nitakuwa Mwanza. Kwa hiyo bado kuanzia leo nina pilika tena kwa ajili ya wanawake duniani. Tarehe 7 nitakuwa Mwanza kwenye Mwanamke Kinara ukanda wa Ziwa. Kuna wanawake pale wanapewa tuzo na sifa zao. Unajua mtu akifanya kitu kizuri mpe sifa yake. Sasa kuna wanawake wa kanda ya Ziwa ambao wanafanya vizuri kwa maana kwamba wanainua mwenzake. Yaani mimi nikiwa fundi namchukua na huyo njoo, hii kazi inalipa.
Tunakandaziwa hata yale matukio ya unyanyasaji kule hapo mengi sana.
Yes. Kwa sasa hivi yanaenda kupungua kwa sababu wanawake tunaelimishana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia tunawaelimisha na wanaume. Ndio maana pia nikachukua nafasi ya kuwa somo. Unajua kuna namna kubwa sana na vitu vingi sana vinavyopelekea mtu mpaka anapigwa au anauliwa. Sasa kwa mfano, sijui kama tutamaliza hichi kipindi.
Tunamaliza, huo ni mfano wa mwisho.
Okay. Kweli? Okay. Wewe umegombana na mke wako nyumbani. Haupikiwi nyumbani, haufuliwi nyumbani, huandaliwi maji wala chakula. Lakini ni vitu ambavyo unaviona kwa rafiki yako, unavitamani. Ila hutaki kufanyiwa vitu na mkeo kwa sababu labda humuamini, au uliwahi kumhisi kaongea na mtu fulani, au unahisi anakucheat au alisha kucheat. Kwa ile hasira unakuwa nayo moyoni, huwezi kumwambia. Sasa basi, ili tukio linakwenda linakuwa vuguvugu, linakuwa vuguvugu, wewe unakuwa na mwanamke mwingine. Huyu mwanamke wako anakuja anasikia. Hiyo nakupa story lakini ni mfano. Umenielewa? Akisha kusikia huyu mtu kwamba wewe una mtu labda umezaa naye, huyu roho itamuuma. Anasahau alichokitenda yeye.
Naanza kwake.
Mtenda kitendewa, uhisi kaonewa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo baada ya hapo anakuja sasa. Si alikuwa afanye hivi vitu vyote, atavifanya ili wewe uweze kula. Wewe huli. Ukiacha kula kile chakula, ugomvi ndio unapoanzia hapo. Mimi napika, hauli, si nini, unakula kwa wanawake zako, umalaya tu, si nini tu. Wewe hujanipiga. Unapompiga sasa ndio inakuja tukio, kampiga kamuua, kampiga kamuumiza, kamkata kata mapanga, kamfanya nini. Lakini kumbe hapa ndani kulikuwa na source ambayo hii source anayeweza kuimaliza ni somo au mshenga. Ndio maana sasa mimi nikawa somo.
Bwana huyo ni Isha Mashauzi, MC, mwanamuziki, somo hapa. Sasa hivi pia mfanya biashara, fundi na vitu, ndio huyu huyu ambaye ametrend juzi, amevaa nguo si vitu vyote kama milioni 8 kuanzia chini mpaka juu.
Hatari, fundi kabisa. Nimeshangaa kushangaa usituzungumzie. Ndio nimevaa milioni 8. Kwani nini? Milioni 8 si ni hela tu. Na ile nilikuwa ni siku yangu ya furaha. Of course nilikuwa natimiza miaka 41.
Leo imeshuka leo kidogo leo.
Leo imeshuka.
Leo imeshuka.
Leo si niko kawaida. Ile inaweza kafika kama milioni kadhaa hivi kwa sababu accessories nilizovaa ndo zile zile, waga sivui. Ila ukinikuta photo usinikabe. Sasa mimi mwenyewe ni mkabaji. Sasa mkabaji kakutana na mkabaji balaa. Niite queen of the best melody and no one is come to compare with me, Jike la Simba. Nawatakia heri ya siku ya mwanamke duniani wanawake wote Tanzania na hata nchi nzima kwa ujumla. Lakini pia dunia nzima wanawake tuendelee kujiamini, kujilinda, kujitunza, kujithamini na kujielewa. Huo ndo mpango mzima.
Sawa, imeisha. Shukrani sana.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.